Ana mbwembwe na mtu yani, unamkuta pale yuko na masaa wake safi kabisa, inapendeza. Amen. Lakini ya sirini yale sisi hatuyajui, yale ya nyuma pazia hatuyajui. Hatujui kama ni mzinzi, sisi hatujui. Kama ni aloalo, sisi hatujui. Kama ni kibaka, sisi hatujui. Tunamwona tu mwilini vizuri, si ndio? Kanisani anapiga majeshi, anawahi, fyeka, ponda, gunja, sambaratisha, anang'oa, anatoboa macho vizuri. Lakini akitoka nyuma ya pazia huko, wewe. Mama zako roho, mwambie maisha yaende hivyo. Mwambie maisha yaende hivyo. Ukifanya hivyo unakuwa ni mfu anayetembea. Nikusomee ile andiko kiwa bado amesimama hapo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3. Kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Hebu sema una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anasema hivi, ninayajua matendo yako. Nayajua matendo yako. Sio mabaya, nayajua, ila jina lako unatakiwa wewe uwe hai. Lakini ukikuangalia umekufa. Mama zako una jina la kuwa hai. Muulize tena, una jina la kuwa hai? Haleluya. Unaona sasa Obadia anao jina la kuwa hai, anatembea. Sasa anatembea vizuri eh? Sasa anatembea eh? Sasa anapendeza eh? Si unamwona yuko vizuri kabisa eh? Handsome boy wa watu anatembea vizuri eh? Anapiga majeshi hapa. Akianza kupiga majeshi utakimbia. Hebu piga majeshi kidogo. Piga majeshi hapa.
Ninavunja kazi za giza kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mamlaka za giza, ninaharibu falme zao na kuziteketeza. Naondoa kila uzinzi, kila tabia za uzinzi.
Unaona anasamatisha.
Inasambaratisha, inaondoa uzinzi, uongo, inaondoa kila uongo, kila kusengenya, kila kunena uongo.
Shangilieni kwa Yesu kwa makofi. Unaona ni ana jina la kuwa hai. Amen. Yaani ukimwona bwana baba ni mzuri sana. Yaani yuko vizuri, yaani kaka bwana very smart. Sasa ndio muonekano wa nje ndio ulivyo. Umeelewa eh? Physical appearance does not appear kwamba kwenye ulimwengu wa roho wewe ni nani. Amina, amina. Haimaanishi kwamba physical appearance yako jinsi ilivyo na roho yake ni safi jinsi ilivyo. Haimaanishi hivyo. Inawezekana wewe kuonekana kwenye physical appearance yuko very smart, lakini rohoni maana yake umefutwa. Kitabu kile cha tumesimama nikusomee Yohana 3 mstari wa 17. Anasema hivi, nirudie tena ile andiko. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Hebu sema kwa kuwa umesema mimi ni tajiri. Sema tena, kwa kuwa umesema mimi ni tajiri, sina haja ya nini? Ya, sina haja, ni tajiri yani, unaona ni tajiri bwana. Wadia bwana, okoka bwana.
Ah, siokoke mimi bwana.
Okoki. Kwa nini? Tajiri.
Mimi ni tajiri na mafanikio, niokoke nini? Mimi mzee, mpaka niokoke.
Haleluya. Unaona mimi ni mzee, unaona bwana nimependeza bwana.
Nimependeza, niko vizuri, niokoke nini?
Nina mke mzuri. Martha yuko pale. Mambo yanaenda, yuko vizuri, si ndio eh? Yuko vizuri. Physical appearance. Yaani muonekano wa nje ni mzuri. Sema ni mzuri. Sema ni mzuri. Kama ulivyo wewe na mambo mengine nisema juu yaliyoko nyuma ndivyo ulivyo. Majeshi, majeshi. Na kama nilivyo mimi na yaliyoko nyuma huko unafahamu ndivyo tulivyo wanadamu. Yaani yale tunayoyaona, amekuja kanisani bwana anafyeka, ponda, gunja, sambaratisha, ngoa, kumbe ni mfu anayetembea kwenye ulimwengu wa roho. Sema tena ni mfu anayetembea. Ndio maana sasa mwanafunzi yule akamwambia Bwana Yesu, nipe ruhusa niende nikamzike nani? Baba yangu. Yesu akamwambia Bwana mzee, waache wafu wazikane wenyewe, wewe nifuate, twende nifuate. Wakati huu sio wakati wa kulembana, wakati huu ni wakati wa kumfuata Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Iwe ni mtu yoyote kwa kabila lolote, ni wakati wa kukata shauri. Unasema kabisa kweli nina mafanikio, lakini mafanikio yangu nitawekeza kwa Bwana. Kweli nina gari, lakini nitaliwekeza kwa Bwana. Kweli nina nyumba nzuri, lakini nitawekeza Kwa nani nitawekeza kwa Bwana. Sema amen. Amen. Sasa mtu ana gari na unajua, yaani gari ndio inakupeleka unakuwa mzinzi. Unaomba kanisani, haleluya, kwa jina la Baba Mungu nibariki. Natoka mbali sana, natoka Mbasa mpaka Ufufuo na Uzima muona ni mbali. Mungu anakubariki. Baskeli hiyo ruti zimekufa. Ruti zinakufa za baskeli. Auji tena Ufufuo na Uzima. Ruti zinaweza kufa. Bwana, mara katikati ya wiki auji, unajua dharura. Unajua dharura, kuna kazi fulani imeenda kule wapi sijui, mambo yanaanza. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sema amen. Sema amen. Sasa unamwona Obadia ni mzuri physical appearance, ndio eh? Sasa waza ndio maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo. Kapendeza. Ana mambo mazuri. Yuko vizuri hapa. Ana maisha mazuri. Mnamuona kwa nje tu jamani ni mzuri ile kaka anasaidia jamani. Jamani ni maarufu, ni mwanasiasa mzuri, ni msanii anaimba. Ni muonekano wa nje mzuri, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Nani amekufa? Haleluya. Haleluya. Obadia ni kwamba utoe shati hili. Kama utajali. Kama utajali, toa tu shati. Tuyaone maisha ya ndani, tuyaone yapoje. Tuone maisha ya ndani yapoje. Anaonekana mzuri kwa mwili wamuona, si ndio eh? Yaani mwilini ni mzuri kabisa. Yaani anapendeza, ana jina la kuwa hai. Haleluya. Namtolea mfano, Masa unisamehe kwa sababu unamuona sasa eh? Sasa ana jina la kuwa nani? Hai. Ulikokuwa unamuona kwa nje ni mzuri, lakini kumbe Mungu anapoangalia angalii nje, anaangalia ndani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anaangalia, anasema anaangalia ndani. Angalii nje. Nje kweli una mavazi hatudetemani mtu kwa mavazi aliyovaa, kwamba ni mtakatifu kwa gauni refu alilolivaa, kwamba ana upendo kwa kanzu nzuri aliyovaa na kuficha macho, kwamba ndio mtakatifu kuliko watu wote. Hatudetemani hivyo. Mungu anaangalia ndani. Sema ndani. Ndani ya moyo wa mwanadamu. Je, wanadamu wanakuwa wanatembea, ila Mungu anaona ni mfu anatembea. Unaona sasa eh? Anatembea. Amen. Obadia, nisaidie kutoa suruali kama utajali. Nisaidie kutoa suruali kama utajali. Inawezekana? Inawezekana. Mtolee. Vua viatu. Vua viatu. Njoo tuone. Tuone maisha ya mwanadamu yalivyo. Yamakapoko shapasete. Lazima. Hiyo suruali ndio inaitwa chupa. Hiyo mpaka masa akaivute kitandani ndio inatoka. Haleluya. Obadia, sasa alikuwa amependeza. Sasa alikuwa yuko vizuri. Sasa nini kimetokea kwa Obadia sasa? Haleluya. Nataka unitambue unyewe wa mfano. Pasipo mifano Yesu hakufundisha. Amen. Amen. Sasa unamuona yule ambaye bwana yuko vizuri bwana mwilini, yani kapendeza vizuri, eh? Si ndio eh? Takatifu yani kama mzee hapa yuko vizuri. Anatembea vizuri kabisa. Haleluya. Kumbe Mungu anaangalia wapi? Ndani. Sema ndani. Sasa ndani Mungu akimwona Obadia anamuona hivi mnyonge. Amedhoofika, anatembea anashindwa kutembea, yani anaenda hivi yani. Yuko hivi kanyonga, amekonda kabisa ni kana. Lakini mwilini huku yuko hivi. Vizuri tu kabisa. Anakimbia, anatembea kirohoni, naona anatembea kiunyonge yani. Kiunyonge, kiunyonge, kiunyonge kabisa, kiunyonge kabisa anaenda. Anaenda kiunyonge kabisa. Haleluya. Anaenda kiunyonge kabisa, kiunyonge anaenda, anaenda, lakini mtu huyo analo jina la kuwa hai lakini amekufa sasa. Ndio hao Mungu anataka awainue tena leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaona sasa, ndio maandiko anasema hivi, kwa maana sisi hatulegei. Ikiwa utu wetu wa nje unachakaa, yeye anafanya upya utu wetu wa ndani siku baada ya siku. Naomba Mungu leo autengeneze utu wako wa ndani katika jina la Yesu. Atengeneze maisha yako ya ndani leo katika jina la Yesu.
Nasema tena, mwanamke na mwanaume, ufufuo na uzima. Mungu akutengeneze leo katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Unaona sasa, unaona nje ana mali vizuri, ndipo namkuta mtu ufufuo na uzima hapa, anamwamini Mungu angalau sasa na yeye apate mali, apate fedha. Amehangaika, ana mwaka wa tatu yuko ufufuo na uzima, ama miaka 4 anamwomba Bwana. Hapo anamwona mwingine ana mafanikio barabarani, anayatamani yale mafanikio, asiyajue yeye ameyatoa wapi. Kumbe yeye alienda kusujudia kwa shetani akampa. Sisi hatulegei kwa jina la Yesu. Sisi hatulegei kwa jina la Yesu. Hata hapo nitakaposhindwa, Bwana atakuwa ni nguvu yangu kwa damu ya kondoo. Hata hapo nitakapokuwa nimezimia, yeye atanitia nguvu katika jina la Yesu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Sema amen. Unaona sasa, anaonekana hivi kwa ndani, ila kwa nje alikuwa anaonekana yuko vizuri, si ndio? Anatembea bwana, yuko vizuri, very simple. Unaona kumjua wewe, ulijua wala ukujua. Unaona baadaye bwana kapendeza, shati jeupe kapendeza, kapendeza vizuri kabisa, lakini kumbe ndani yuko hivi. Ndio maisha ya kwako wewe sasa, ndio maisha ya mwanadamu yalivyo. Amen. Na ndio maisha ya kwangu jinsi yalivyo. Tunaweza tukaonekana tuko very smart na tai imevaa vizuri. Haleluya. Nikavaa na tai hapa, na shati hapa. Lakini sasa Mungu akiangalia, angalia hivi. Angalia umevaa nini. Hata kama baadaye ukija kanisani hivi hauna mavazi hivi, Mungu hataacha kukubariki kwa ajili ya mavazi. Mungu hawezi kuacha kumbariki mtu kwa ajili ya mavazi hata siku moja. Mungu hayupo kwenye mavazi. Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu wa ndani, kwamba huyu mtu je, yuko tayari kupokea? Huyu mtu je, yuko tayari kufunguliwa? Huyu mtu je, yuko tayari kubadilika? Hatuko duniani kwa ajili ya kushindana wingi wa mavazi. Hatuko duniani kwa ajili ya kushindana kwa ajili ya chakula. Hatupo duniani kwa ajili ya kushindana kwa ajili ya magari. Hatupo duniani kwa ajili ya kushindana kwa ajili ya wingi wa fedha. Hatuko duniani kwa ajili ya kuoneshana fashion mpya iliyotoka. Ila tupo duniani kwa ajili ya kuitumikia kusudi la milele ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila mtu analo kusudi la milele. Wengine wameitwa wao wachungaji, wengine wameitwa wao wainjilisti, wengine wameitwa wao waimbaji, wengine wameitwa wao washauri, wengine wameitwa wao waombaji, wengine wameitwa wao wachezaji kanisani, kwa hamasa wameitwa. Lakini kusudi ambayo umeitiwa sasa, hatushindani kwa sababu mimi na pesa, yule hana. Kuna mwingine ameletwa tu, wewe awe jinsi alivyo, lakini moyo wake akiweza kumimina mbele za Bwana. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaokolewa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanainuliwa. Nataka niseme hivi, wewe Mungu ainue maisha yako katika jina la Yesu. Akuinue wewe katika jina la Yesu. Nasema uinuliwe katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Bwana umuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha juu, humketisha pamoja na wakuu. Upandishwe leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sasa tunapoona mafanikio ya watu, unajua amefanikiwa sana, mimi napiga majeshi, haleluya, natembea kwa miguu mpaka viatu vimepinda pande huko. Sasa inakuwaje? Hatupo kwa ajili ya kushindana. Nani anatembea kwa gari, nani anatembea kwa miguu? Hatupo kwa ajili ya kushindana, tupo kwa ajili ya kuitumikia ile kusudi la milele la Mungu. Mbinguni hatuulizwi ulikuwa na magari mangapi duniani. Mbinguni hatuulizwi ulikuwa na mashamba mangapi duniani. Mbinguni hatuulizwi ulikuwa na pesa kiasi gani benki. Mbinguni hatuulizwi wewe ulikuwa na mali kiasi gani. Ila mbinguni tunaulizwa, je, nipatie hesabu ya watu, nipatie hesabu ya kazi niliyokupa. Mungu anataka hesabu ya watu. Mungu anataka idadi ya watu waliookoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Hatuulizi Bwana Obadia, ulikuwa na magari mangapi duniani? Unajua baba, nimeondoka bado na mtumaini na kuamini wewe. Unaniamini mimi? Unaniamini mimi? Sikuulizi kwa habari ya magari. Nauliza, je, nipe hesabu ya kusudi lako la milele. Nimekuweka duniani na kusudi la milele kupitia wewe, uimbaji wako uwavune kama wewe 100 ama 10,000. Nipatie watu 10,000 ambao umewaambukiza ile roho iliyoko ndani yako. Unasahau, unajua nilipofika duniani nikaenda nikalima mpunga nikaleta kusudi la milele. Mungu angalii mambo kama hayo. Nataka nikwambie hivi, itumikie kusudi lako la milele kwa jina la Yesu. Tumikia kusudi lako la milele kwa jina la Yesu.
Maandiko anasema hivi, Mungu aliwapa wengine talanta 10, wengine akawapa 5, na mwingine akampa 1. Yule wa 10 akazalisha zikawa 20, yule wa 5 akazalisha zikawa 10. Yule wa 1 akasema, mzee, hii moja ulionipa umenipunja. Akaenda akaificha. Mwisho wa siku bwana mwenyewe alipokuja anauliza, anataka hesabu ya talanta. Yule mwenye 10 akatoa na ziada, akasema, Bwana hongera, wewe ni mfanyakazi mzuri katika shamba langu, nenda pale. Watano hivyo hivyo. Yule wa moja akasema, mzee, niliogopa ile moja kuipanda, nikawa na mashaka. Mungu akamwambia, ondoka kwangu, wewe ni mfanyakazi mpumbavu. Nakataa kuitwa mpumbavu kwenye shamba la Bwana kwa jina la Yesu. Nakataa kuitwa asiyefaa kwenye shamba la Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaona sasa, kumbe tunatembea lakini tunaonekana ni mtu, ni mfu aliyefanyaje? Sema aliyekufa. Ni mfu anayetembea lakini kumbe ameshakufa kwenye ulimwengu wa roho. Muulize mwenzako, wewe umekufa ama uko hai? Jibu analo mwenyewe ndani ya moyo wake. Usitake kujibu. Amen. Anakuambia mimi niko hai, niko hai kabisa mimi. Niko hai, niko hai. Lakini anajua Hapo kwenye na appointment kwenye baa ya arena. Amen. Una appointment hapa, uende mahala fulani. Ukitoka una appointment kwenye simu. Tukutane kwenye kiti fulani kirefu, kwenye kiti moto, Jumapili. Appointment bar. Mwambie mwenzako hello. Wametumikia kusudi la milele. Wamejifunze kulitumikia kusudi lako la milele. Haleluya. Sema nakataa kuonekana ni hai kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kumbe rohoni nimekufa. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Maisha yako ya mwilini yafanane na maisha yako ya rohoni. The way unavyojiweka kwenye ulimwengu wa mwili na rohoni iwe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Tabia tunayokuona nayo kanisani hapa, tunakuona kanisani hapa wewe ni mtulivu, una upendo, una moyo kuwasaidia watu, una moyo kujitoa. Ndio tabia hiyo hiyo hata kule sirini uwe nayo kwa jina la Yesu. Amin, amin. Usiyotoa kanisani hapa, mimi na upendo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji, wala hamna shida, umependeza jamani, wala usija. Akigeuka tu kwanza, nani kapendeza wewe? Ana Haleluya. Kwa taarifa yako, wanaoongozwa kwa masengenyo ni walokole. Sipige makofi. Wanaoongozwa kwa majungu ni watu waliookoka. Amen, amen. Na ndio maana hata huwa hawapati. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia kabisa. Siku moja mtu mmoja akaniuliza, nadhani atakuwa ni France, akaniuliza kama sio France Obadia, kwa nini watu waliookoka wengi wakoka ni maskini? Na mimi nikamuuliza hivi. Tena aliulizwa swali, kwa nini watu nikiokoka walokole wanaonekana ni maskini sana? Nikamwambia muulize aliyokuambia swali, je, ameokoka akiwa na pesa? Usiseme tu tumeokoka ni maskini sana. Muulize aliokoka akiwa na hela? Kama aliokoka akiwa na hela atakuwa nazo. Kama ameokoka akiwa hana, muamini Bwana atazipata. Kuna process. Majeshi, majeshi. Umeokoka ukiwa hauna hela, bado mwezi mmoja nataka uwe nazo. Kanuni haipo hivyo. Haipo hivyo. Amina, amina. Kama nilivyo tangu mimi nilipookoka mpaka nilikuwa nishamiliki na gorofa zangu kama haipo hivyo. Kanuni iko hivyo kwamba kwanza Mungu akupasue pasue kwanza. Akuvunje vunje kwanza. Ili baada ya hapo Mungu aje kupe kitu ambacho kimekamilika. Utajiri wa Mungu huwa hayumbiki yumbiki wala pindishi pindishi. Yaani Mungu akikupa leo gari, gari hilo mpaka mjukuu wako anakuja kuliendesha. Ndio kanuni ya Mungu hiyo. Akikupa nyumba anaangalia wewe na wajukuu, hata wewe usipokuwepo. Ila shetani akikupa, kanuni ni moja tu. Wewe ukiwa haupo hakipo. Ndivyo shetani akikupa kwa mfano duka,